يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قل أرأيتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا. قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة. إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. صدق الله العظيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ba'd. Tuko katika kujifunza. Tunapokaa na wasomi tunafaidika na wasomi. Tunapokaa na watu wa kawaida tunafaidika na watu wa kawaida. Tunapokaa na mkulima tunafaidika na ukulima na kutoka kwa mkulima. Tunapokaa na mvuvi tunafaidika kuhusu uvuvi kutokamana na mvuvi. Tukikaa na mfanyibiashara tunafaidika na mfanyibiashara kuhusu biashara. Kila mmoja Mola Subhanahu wa Ta'ala amemweka katika nafasi ambayo lau nafasi hizo zikafanyiwa, zikaboreshwa na zikashirikishwa ujuzi wa mwalimu au mtaalamu au msomeshaji, ujuzi wa mwanasiasa, ujuzi wa mkulima, ujuzi wa mfanyibiashara, ujuzi wa mvuvi, ujuzi wa kila mmoja, Lau tukazijumuisha tukaweza kufanyia kazi, basi tutakuwa sisi ni jamii bora na tutakuwa ni umma bora uliosifiwa, ambao ni umma ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Isije tu katika fikra kwamba al-amru bil ma'ruf ni kuambiana tu tumche Mwenyezi Mungu. Naam, hiyo ni ra'su kulli shay, lakini isije tu katika al-amru bil ma'ruf maana yake ni kusisitizana kuswali peke yake au kusisitizana katika kutoa zaka peke yake. Naam, yote hayo ndio misingi ya dini, lakini maaruf yaingia kila jambo linaloleta faida katika jamii. Kwa hiyo tunaposisitizana katika ilmu, katika kusoma, tena kusoma kila kinachosomwa kinacholeta faida, tutakuwa sisi tunaamrishana maarufu. Na kila tunapokatazana ama tunapotahadharishana katika yanayoturegesha nyuma katika dini yetu, katika maisha yetu, katika maendeleo yetu, katika biashara yetu, katika uongozi wetu, katika uvuvi wetu, katika uhandisi wetu, katika kila jambo, basi tutaporomoka na tutaharibu na maisha yataenda sivyo. Kwa hiyo hili swala la elimu tulichukulie sisi kama Waislamu sio swala la hobi tu, yani kwamba mimi nataka tu kusoma, nasikia raha kusoma. La, tuchukulie kwamba ni amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna dini iliyolazimisha kusoma zaidi ya Uislamu, bali ni Uislamu tu ndio ulioamrisha watu kusoma. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Yani ij'al kulla shay lillah, soma kwa jina la Mola wako, uwe daktari kwa jina la Mola wako, uwe mkulima kwa jina la Mola wako, uwe kiongozi kwa jina la Mola wako. Yani wewe soma yote, shika dini kwa mkono wa kulia, kisha yale unayohitaji katika maisha yashike pia kwa mkono wa kushoto, yabebe yote. Na Mtume anasema sio mbora wenu anayechukua hii akaacha hii, yani akachukua dunia akaacha akhira, au akachukua akhira akaacha dunia, kwa sababu vitu hivi viwili tumeumbiwa sisi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sasa hasana ya duniani ikiwa ni hasana ukaweni unatenda mema, lakini maisha hujashughulikia. Maisha ya kiulimwengu tumeletwa sisi kuboresha na kuleta ufanisi, ta'mirul ard, na hiyo haipatikani bila elimu, bila maarifa, bila kutenda, bila kufanya. Yani maisha ya binadamu ni maisha yanayohitaji matendo, na matendo mengine hayatendeki bila maarifa. Na hiyo maarifa ndio tunayozungumzia kwamba ndio elimu. Sisi tunahitaji madaktari kwa sababu hatuwezi kuishi bila magonjwa. Yani magonjwa lazima yawepo. Sasa magonjwa yakiwepo lazima kuwe na madaktari. Ikiwa hatuna madaktari, sisi tutakuwa tumeacha janib muhimu katika maisha. Maisha hayaendi sawa ikiwa hakuna biashara mzuri na uchumi mzuri. Ikiwa hatutosomea uchumi tukawa tunaishi vizuri katika uchumi mzuri, tutakuwa tumefanya maisha yetu ya duniani hayaelekei vizuri. Kila jambo ambayo nimeashiria katika mazungumzo yangu ni kwamba sisi Waislamu tumetakiwa tusome, na ndio mazungumzo alipofungua mtoto wangu, ndugu yangu katika da'wa, tunashirikiana katika da'wa, tunahamasishana. Amezungumza ya sawa, na ilikuwa hahitaji kuwekewa taaliq, bali ni kuchangia. Yani yeye ametoa mada, amezungumzia mada, na sisi pia tunachangia mada. Hatuzungumzi kumfanya taaliq wala kukosoa wala kurekebisha, tunachangia mada. Kwa hivyo ilmu katika dini ya Kiislamu ni fardh. Ndio Mtume akaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, kukatajwa mambo ya kuumba. Khalaqa al-insana min alaq, masala ya biolojia, masala ya viumbe hai, masala ya kuumbwa. Iqra wa rabbuka al-akram, iqra wa rabbuka al-akram alladhi allama bilqalam.
Qalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Yani hii sura kwanza tunapoanza kuchambua utapata maajabu ya elimu. Iqra ya kwanza, Mwenyezi Mungu ametaja vitu mara mbili mbili. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Iqra ya kwanza, khalaq ya kwanza, khalaqa al-insana, khalaqa ya pili, al-insan ma lam ya'lam. Iqra ya pili, wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam, qalam 'allam. Iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam. Allama mara ya pili, allama bil qalam, allama al-insana ma lam ya'lam, mara mbili insana ametajwa. Iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam, mpaka mwisho. Ndugu zangu ambao tumekaa pamoja hapa msikitini, hapa tumekaa kuna wazazi, hapa tumekaa kuna walimu, hapa tumekaa kuna mashehe, hapa tumekaa kuna wafanyabiashara, hapa tumekaa kuna wanafunzi, hapa tumekaa kuna watu mufakirin wenye mawazo na fikra, hapa tumekaa labda kuna madaktari, hapa tumekaa kuna kila moja Mwenyezi Mungu amemweka mahali. Lakini kwa sababu ya kutojuana kwetu, ile tulioashiriwa litaarafu katika mazungumzo ya kwanza, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Taaruf ni katika mataifa na katika makabila na katika lugha na katika hayo. Lakini ikija pia katika masala ya taalimu, huyu ana takhasus gani? Huyu ana ujuzi gani katika jamii? Leo sisi tunahitaji mathalan kufundisha kuleta semina ya kielimu. Tuna wataalamu wangapi wa kielimu? Tuna walimu wangapi waliosomea masala ya tarbia, masala ya malezi, masala ya elimu, masala ya education kidini na kisekula pia? Tujaribu kuwakalisha chini, tufaidike na mawazo yao na fikra yao. Huyu atatueleza maelekezo ya kidini na huyu atatuelekeza maelekezo ya kiakademik, yani masala ya kimasomo, ya kisekula, ya kikazi. Tukafaidika kutoka kwa huyu ambaye anatuongoza katika masomo ya kidini na tukafaidika na huyu ambaye anatuongoza katika mafunzo ya kiufundi ya kimasomo ya kiulimwengu. Kesho tunahitaji kuangalia tuna nguvu kiasi gani ya kimadaktari. Sisi katika mji wetu huu tuna madaktari wangapi wa Kiislamu ambao lau tungekaa na wao siku moja tu tungepata manufaa mangapi ya maelekezo ya watoto wetu wanaotaka kuwa madaktari, wakapewa maelekezo, wakaelekezwa katika sehemu inayohitajika. Sisi hata ule udaktari pia, udaktari wenyewe si kitu kimoja. Wewe unaweza ukampata daktari ambaye huu anahusika na magonjwa ya watoto peke yao. Tunampata daktari anayehusika na magonjwa ya wanawake peke yao. Tunampata daktari kazi yake ni upasuaji tu. Tunampata daktari kazi yake ni magonjwa ya ngozi tu. Tunampata daktari ambaye anahusika na mambo ya magonjwa ya ndani tu. Sasa hao wote shekhe, si mtu mmoja, ni watu ambao ni madaktari lakini wamebeba utaalamu mbalimbali na ujuzi mbalimbali. Njoo katika swala la kidini, tunampata ustadh au sheikh. Ustadhi huyu ametakhasas katika masala ya sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu ametakhasas katika masala ya hadith, huyu ametakhasas katika masala ya fiqhi, huyu ametakhasas katika masala ya tafsir, huyu amebobea katika lugha ya Kiarabu, huyu amebobea katika tarbia na malezi, huyu amebobea katika fani ya tarikh na fani zinginezo. Yani sisi ni umma wenye nguvu sana, lakini kwa sababu hatukai tukashauriana, hatukai tukaangalia, basi tunabaki tunaenda tu sisi, twende tu, twende tu, yani twende tu. Maana ya twende tu, mimi sijali takasusi yako, sifaidiki na wewe, labda nikiwa mgonjwa tu ndo nitakutafuta, lakini siko tayari kupata ushauri wako kabla ya kuweza kuwekeza katika fani mbalimbali. Pengine tukija kwa madaktari, kuna madaktari ambao labda tukikaa na wao watatuambia shida ya jamii ni nini. Yaani daktari anayehitajika sasa hivi katika jamii yetu ni daktari gani? Utawaona madaktari wengi, lakini wao ndio wanaojua Kwamba sisi katika mji wetu huu tunawahitaji madaktari ambao wamebobea katika vitengo fulani ambavyo hapa sasa hivi hatuna. Sasa tunapokaa na wanafunzi wetu wanaomaliza vyuo vikuu au wanaoelekea katika vyuo vikuu university, pale wanapofanyiwa guide, ile career guidance, wanapofanyiwa maelekezo waende wapi wasome nini, utaona kwamba daktari au madaktari wanatoa maelekezo, bwana sisi hatuna daktari wa operation, kwa hiyo tunawahitaji watoto wetu wa kiume na wa kike tuwaekeze katika mambo ya upasuaji na mambo ya matibabu ya operations, tutakuwa tumeongeza nguvu. Tunakuja vile vile watakwambia bwana, sisi tuna shida ya madaktari ama tuna uhaba wa madaktari wa maradhi ya ngozi kwa mfano. Tunaelekeza wale ambao ni nguvu mpya waende wakasome masala ya magonjwa ya ngozi. Watakuja kutuambia hapa ni wafugaji, kuna watu ni wafugaji, hatuna madaktari ya kutibu maradhi ya wanyama, tunahitaji kuwa na madaktari wanaosomea masala ya ufugaji, masala ya ufugaji. Sisi ni wakulima, lakini tunahitaji mbinu za kisasa, watoto wetu tuwaelekeze katika university wasome mbinu za kisasa za kufaidika na nafaka zetu na mashamba yetu na ardhi yetu. Wa hakadha, tunatakiwa tuelekeze nguvu zetu namna hiyo. Hii fikra ya kukaa hapa ambayo wazee wetu walifikiria, Said al-Walid, ndugu yetu Said Abubakar na waliokuwa na wao, wakija hapa wakikaa wakasema angalau katika safari hii ya da'wa ya kuja kushirikiana na ndugu yetu ami yetu Am Husamuddin ambaye anatusharifisha kila mwaka kutuweka pamoja kwa sababu ya kumsherekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huko kusherekea Mtume, hili ni moja katika hilo, kwa sababu mtume huyu tunamsoma sisi, tunamsoma, aliambiwa ikra bismi rabbika alladhi khalaq, na sisi tuko wapi na hiyo ikra bismi rabbika alladhi khalaq? Hapo ndo maana ya kusherehekea Maulid. Huyu mtume alikuwa ni sahibul khuluq, alikuwa na akhlaq. Sisi tuko wapi na hizo akhlaqi? Mtume alikuwa ni tabib. Mtume alikuwa akituambia nahnu qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba. Hii ni kaida inayofanyiwa kazi hata katika vyuo va kimagharibi na wapi wasiokuwa Waislamu. Wanasema Waislamu bwana ni watu wana siri ya afya. Kulu washrabu wala tusrifu, wanasema hii ndio kaida inayotumika katika ulimwengu wa afya. Tunatakiwa tusome kaida kama hizo, na madaktari wanaelewa zaidi hayo, tufaidike nao. Ndio maana ya kumsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunapokuja kwa masala mbalimbali, masala ya malezi ya watoto, masala ya jamii, namna ya kuishi nao, masala ya kutengeneza watu ambao ni wakweli. Mtume sallam alikuwa anajulikana ni as-sadiqul amin. Sisi tumetengeneza wakweli wangapi katika jamii yetu? Haya ndio mambo tunayotakiwa tuangazie katika kongamano letu la kielimu na kongamano la sifa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tusionekane ni watu wa kuishia tu kwenye kupiga mathalan kasida na duf na mengineyo, ambayo hayo si haram wala si kusema ni haram, ni katika mambo ya kutujumuisha, lakini natija bado yaendelea. Yanaleta natija gani hayo tunayojumuika juu yake? Yanaleta kama haya, kongamano la elimu, kuleta watu mutakhasisina mbalimbali. Kwa hivyo ukielezwa habari za Qur'ani au habari ya Qur'ani kuhusu masala ya elimu, wewe mwenyewe utashangaa. Ukielezwa habari za elimu katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wewe mwenyewe utashangaa. Lakini tharwa kama hii, rasilimali kama hii, sisi Waislamu tumewekewa mikononi, tunazitumia vipi rasilimali kama hizi? Angalia mji tuliokuja hapa, mji wa Pemba na sehemu hii ya Pemba, kwa mikoa yote, soma wanazuoni wa hapa, wasome wanazuoni wa hapa Pemba na mpaka Zanzibar. Tarikhi yao inajulikana ulimwenguni kwa sababu ya elimu ya wale waliosoma na wakaeneza historia yao na dini na wakatumikia. Yatosha kwamba mmoja katika waliozaliwa hapa na wakazi wa hapa na wanati wa hapa alikuwa ni chief kadhi wa Kenya, mfano wa Sheikh Abdullah Al-Farisi na wengineo. Unajua watu ukiwakumbusha na maabtali wao wanahamasika. Ukiambiwa wewe ni mjukuu wa Saidina Umar bin Al-Khattab, mbona wewe uko hapa na yeye alikuwa mahali pengine juu sana?
Ujukuu wako wa Saidina Umar umekusaidia na nini wewe? Yeye alikuwa shujaa, yeye alikuwa ni kawi, yeye alikuwa ni mwanajeshi wa kisawasawa, yeye alikuwa ni mwadilifu. Sisi ni wajukuu wake, tuko vipi na yeye? Sasa ikiwa hao ni wambali sana, basi angalau sisi ni wajukuu wa wanazuoni waliokuwa jana na juzi. Nafasi yetu kwao iko wapi? Nafikiri sitazungumza sana, lakini angalia mazungumzo haya yote ni mazungumzo ambayo ni ya ukweli yasiyokanushika, yako ndani ya Qur'an na ndio waqi tunaoishi, ndio hali tunaoishi. Ndugu yangu, mtoto wangu Jamaluddin amedokeza masala ya maendeleo katika nyanja mbalimbali. Sisi si wanasiasa wala tuzungumzii siasa. Licha kuzungumzia siasa za nchi za watu, hata za nchi yetu pia mara nyingine, ila ikiwa tumetakiwa kutoa maoni, lakini si watu wa kuzungumza siasa. Lakini tunapokuja kueleza mfano au kupiga mifano ya watu walioendelea, wakati unapoangalia TV unakuta kwamba katika migogoro inayoendelea kati ya nchi na nchi au jeshi na jeshi, kuna mengi tunajifunza sisi, tuna mengi tunajifunza kwa janibi ya kielimu. Angalia silaha zinazotumika, zinatumika, hiyo ni allama al-insana ma lam ya'lam. Wakati wa kina Sayyidina Umar, wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa hakuna drone, ilikuwa hakuna vita vya kinyuklia, ilikuwa hakuna ndege bila rubani, ilikuwa hakuna vitu vingi sana. Lakini jiulize, vitu hivyo vilikujaje? Ni allama al-insana ma lam ya'lam, ni mwanadamu alisoma, Mungu akamfungulia, Mola akamfungulia. Unapoonyeshwa katika wenyewe wanaita ghurfatul amaliyat, ile sehemu ambayo ndio ina control vita, utaona watoto wa kike wa Kiislamu walivyokuwa wamekaa na mahijabu yao na mavazi yao ya kidini. Dini haijawazuia kuweza kutetea nchi zao, wao ndio wanao control zile drones na zinginezo. Tunazungumza haya kuonyesha watu wanavyofanya, wanavyoboresha nguvu zao za kiuchumi, za kiusalama, za kiuongozi, za kidini, kwa sababu dini lazima itetewe. Yatetewa kwa elimu. Ikiwa wewe unashambuliwa kwa sababu ya dini, hutoweza tu kumsomea mtu Qur'ani ndio ikutetee tu. Ndiyo, Qur'ani ni dawa, Qur'ani ni kinga, Qur'ani ni kila kitu, lakini utakapoletewa madrone na kuletewa na manyuklia na ndege zisizokuwa na marubani, wewe umebaki tu msikitini, shekhe, tutamalizwa. Na hili nazungumza kwamba hata ndugu zetu walioko katika ngazi za kijeshi wanafaidika, kwa sababu ni Waislamu, ni vijana wetu. Waweke imani yao thabiti katika nyoyo zao na wasome dini, wasome dini na wasome maendeleo ya kiulimwengu, kuonekana kwamba hawa watu ni watu wanasoma, hawa watu wana nguvu ya kiuchumi, wana nguvu ya kijeshi, wana nguvu ya dini, wana nguvu ya akhlaqi, na yote hayo yanaongozwa na akhlaq, yanaongozwa na msimamo, yanaongozwa na mtu kuhifadhi dini yake. Kama nilivyosema na kama alivyoashiria ndugu yangu, ni kwamba haimaanishi kwamba wewe ni mtoto wa kike utabaki kuwa jikoni tu, upike tu basi. Tunakuhitaji uwe ni mpishi bora, na tunakuhitaji uwe daktari bora, na tunakuhitaji uwe mwalimu bora, na tunakuhitaji uwe administrator bora, na tunakuhitaji uwe ni mkurugenzi bora, na tunakuhitaji uwe mwanajeshi bora, na tunakuhitaji uwe ni mfanyibiashara bora, na tunakuhitaji mwanasiasa bora. Wewe tu. Shekhe, Uislamu umetufungulia nafasi ya kusoma. Tuko pamoja nafikiri. Kwa hivyo mbona haya tena ndio hayo, kwa sababu tushaambiwa allama al-insana ma lam ya'lam fala uqsimu bima tubsirun wa ma la tubsirun. Yapi hayo ambayo hatuyaoni Mola ameyapa nayo? Ndio watu wanaposoma wakavumbua. Kwa hiyo kama kuna mtu anaweza kuinvest, anaweza kuboresha, yani anaweza kufanya biashara, basi afanye biashara katika maarifa, afanye biashara katika elimu, afanye biashara katika kuboresha uchumi wake, dini yake, elimu yake. Usiseme nimechelewa. Hata mimi na wewe ambao tushatokwa na mvi, bado tunayo nafasi ya kuwa viungo ambavyo vinaleta ufanisi katika jamii. Toa ujuzi wako, toa maarifa yako, toa nguvu zako.
Ili tuonekane sisi ni umma uliosifiwa kwamba ni kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kwa hivyo tumezungumza kwa amri ya wazee wetu na mashekhe zetu na ndugu yetu mkubwa Said Abubakar ambaye ndio kiongozi wa safari hii, safari ambayo tulikuwa mara nyingi tukiongozwa na Alwalid, lakini akikosekana kiongozi kwa sababu ya hali za kiafya, basi tunao alhamdulillah wazee wetu wanaotuongoza, tuko nao na tumekuja kwa ajili ya kushirikiana na nyinyi. Hatujawaletea mapya ambayo nyinyi hamujui, wala hatujawaletea mapya ambayo nyinyi hamuna, bali tulikuwa tukizungumza tu kwenye gari tukiona mandhari mazuri, biashara mzuri, watu wenye akhlaki wazuri, watu wenye mavazi ya dini wazuri. Yani tumevutika na hali ya watu wetu wa hapa, na tunasema alhamdulillah, alislamu bikhair. Yani Muislamu anasema alhamdulillah, Uislamu uko kwenye kheri, Uislamu uko salama. Kwa hiyo hii hali mumeletwa na nani? Hali hii ni waliokuwa walezi wenu ndio wakawaweka katika hali hii. Ikiwa wewe unajiona kwamba alhamdulillah niko katika hali mzuri, basi hali hiyo mzuri mfikishie mtoto wako na wewe mlee katika uzuri huo. Utashangaa ukienda kwenye miji kama hii iliyoko baharini na jazira na island, kisha uone kwamba hali ya Uislamu iko katika nidhamu kama hii. Hakuna uchafu, hakuna mavazi mabaya, hakuna mabaa, hakuna ulevi, hakuna dawa za kulevya, hakuna majambazi, hakuna watu wa kupora watu na kuibia masimu na nini. Utasema alhamdulillah, al-ummatu bikhair. Utasema alhamdulillah, umma uko kwenye kheri. Kwa hiyo kheri hii muhifadhi, kheri hii muidumishe, kheri hii muishikilie vizuri. Adhu alaihi au alaiha binawajid, shikamaneni nayo vizuri, ndiyo kufaulu kwetu. Na sisi pia hivyo hivyo tunavyowaletea fikra, na sisi pia tumechukua fikra nyingi, nidhamu ziko, akhlaki iko, adabu iko kwa wadogo na wakubwa. Insha Allahu taala tusaidiane katika hizi kuzidumisha na kuziboresha na kuziendeleza. Kila msimu kama huu tukija chini ya wazee wetu insha Allahu taala, hata kongamano kama hili la kitaalimu na darasa kama hizi zitapanuliwa zaidi. Tutawahusisha wataalamu wa hapa kwenu na wataalamu wa kwetu, tukae tushauriane, tutaenda mbele vipi, kwa sababu Muislamu kila siku anatakiwa afikirie nitasonga mbele vipi. Fa aina tadhhabun, tunaenda wapi? Tusonge vile ulimwengu unavyokwenda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tumeiona jamani, Baharul Ulum hii, lulu ya Mwinyi Baba. Walikuwa wanatamani watu siku moja simame mtoto wa Mwinyi wamsikie, lakini leo alhamdulillah wamemsikia na mumeona alivyo, amebobea katika kila fani. Mwenyezi Mungu amewabahatisha tu kama hawa, na sisi tunakuambia kwamba hichi kilichopo hapa ni elimu kutoka kwenu, kwa sababu elimu iliyopo Pemba ni elimu msingi wake ambao unatokana na Habibi Swaleh, na hii ndio Habibi Swaleh. Kwa hiyo mbele yenu sisi hatuna cha kuzungumza isipokuwa tunaomba fatiha zenu tu. Fatiha zenu kwetu sisi ni hidayah kubwa. Kwa hiyo naomba mtulete fatiha ili tupate radhi zenu na tuwe chini ya nyayo zenu na tukubali miongozo yenu. Baada ya hayo hatuna zaidi isipokuwa maiki narusha kwako Habibi, utulie fatiha na mtutakie dua. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Said Ahmed.
بنية الفتوح والمروح والرسوخ وصلاح الجسد والروح، أن الله يفتح علينا فتوح العارفين بجاه سيد الأنبياء والمرسلين، وأن الله يغنينا بالعلم ويزيننا بالعلم ويكرمنا بالتقوى. إلى حضرة النبي محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. الفاتحة.
وعلمتنا ربي علمنا الذي
ينفعنا، رب فقهنا وقنا لنا
ورغبة لنا في ديننا.
وارزقنا ووفقهم لما تقتضي قولا وفعلا كرما، وارزقنا على دائما وفي الآخرة خير. ربنا واصلح لنا كل الشؤون واخرنا بالرضا منك العيون، واجعلنا ربنا كل الدين قبل ان تأتينا رسل المنون، واغفر السرعة وسلام الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفا في الناس. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. وحسبنا الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة.